Wapenzi watazamaji, mnamo siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi ni wa tatu mwaka 2024, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliweza kuamkia familia ya Kenyatta ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuambia kwamba wamsamehe, alafu akaenda up to an extent kusema kwamba anaomba Uhuru Kenyatta aweze kuungana naye kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Vyombo vya habari hapa nchini viliweza kuripoti hivi: Deputy President Rigathi Gachagua on Monday welcomed the possibility of a potential meeting with former President Uhuru Kenyatta geared at ending the political animosity that saw the two fall out in the build up to the 2022 presidential election. Responding to questions from journalists at his current office, the DP opened the door to such a meeting, stating that such scenarios always present themselves. Gachagua stated that Mount Kenya unity will always take precedency, and as such he was always willing and ready to meet other leaders towards achieving the cause. So hapa hivi tumeweza kuambiwa kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuomba familia ya Uhuru Kenyatta msamaha, na vile vile kile kitu ambacho anataka ni waweze kufanya kazi na Uhuru Kenyatta ifikapo 2027. Kitu hichi kimeweza kupokelewa na Wakenya kwa mawazo mbalimbali. Kuna mtu wa karibu wake Uhuru Kenyatta ambaye anaitwa PAULINE NJOROGE ameweza kujitokeza na kuweza kutoa maoni, kwa sababu PAULINE NJOROGE ni mtu mwenye anafanya kazi katika afisi yake Uhuru Kenyatta. Ameweza kutoa maoni haya ambayo unayaona hapo. It is good for one to recognize his or her mistake and to apologize. That was a good step by Rigathi Gachagua. An apology from a man, especially of Kikuyu, one does not come easily. Ask us their women. Mama Ngina is a woman who is well in her 90s and she is not a politician. Attacking her to get to the sun was stooping too low. And for what? May this moment serve as a lesson. The politicians can fight all they want, but they should leave each other's spouse, mothers and children out of it. Bi PAULINE NJOROGE akaweza kusema kwamba ni hatua nzuri kwa mtu kuweza kugundua makosa yake, na kama anamaanisha kwamba ameweza kuomba msamaha ni jambo ambalo ni nzuri. Akaweza kuwasihi wanasiasa kwamba wanaweza wakatusiana, lakini wasije wakaingiza familia zao kuelekea kwa siasa zao za kupingana hapa nchini. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kumsukuma Rigathi Gachagua kuweza kuomba familia ya Kenyatta msamaha, alafu amesonga mbele na kuweza kusema kwamba anaona wafanye kazi na Uhuru Kenyatta ifikapo 2027? Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua waliweza kufanya na Uhuru Kenyatta kazi for 17 years, lakini wamekosana kwa miaka miwili, jinsi ambavyo amekuwa akisema. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia, tujue ni sababu gani ambayo iliweza kumsukuma Rigathi Gachagua kuweza kuomba Kenyatta family msamaha, alafu akaweza kusema kwamba anatarajia kuweza kufanya na Uhuru Kenyatta kazi ifikapo 2027. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, alafu like video, ubonyeze kengele, kisha uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kuchochea Rigathi Gachagua kuweza kuomba msamaha, alafu akasema kwamba anaona waweze kufanya kazi na Uhuru Kenyatta ifikapo 2027. There might be talks between Uhuru Kenyatta and Gachagua.
Mazungumzo baina ya Uhuru Kenyatta na Gachagua yanaweza yakawa kwamba yako chini ya maji, na ndio sababu Gachagua akaweza kuamua kwamba anaanza kwanza kwa kutanguliza kuomba msamaha kwa Mama Ngina Kenyatta na kuweza kusema kwamba anataka kuweza kufanya nini? Kuweza kufanya kazi na Uhuru Kenyatta ifikapo 2027. Kumbuka kwamba kwa siasa, in politics, it's all about interest, and as long as interest is fulfilled, they can work together. As long as UHURU'S interest, yale matamanio ambayo anataka na yale Gachagua ambaye anataka yaweze kutimizwa, wanaweza wakafanya kazi pamoja. Na ndio maana nimeweza kusema kwamba panaweza pakawa na mazungumzo chini ya maji, na upande wa Uhuru Kenyatta ukaweza kumwambia Gachagua, ili tuweze kuona kwamba yuko wewe uko serious kuweza kutaka tuweze kukusamea kwa yale ambayo uliweza kutufanyia na kuweza kutaka tuweze kufanya kazi pamoja, nenda kwa vyombo vya habari uweze kumake a public apology. Na ndio hii tumeweza kuona Gachagua ameweza kufanya. Na kumbuka kwamba kwa vita kuna dirisha la mazungumzo, and that's why tuliweza kuona mazungumzo ya Israel na Palestine, tukaweza kuona mazungumzo kipindi cha vita kati ya Russia na Ukraine, and tuliweza kuona mazungumzo baina ya Raila Odinga na William Ruto kipindi ambapo wafuasi wa muungano wa Azimio walikuwa wanaandamana barabarani. Kumaanisha Gachagua kuja kuzungumza haya yaweze ikawa kwamba kuna mazungumzo chini ya maji ambayo yanaendelea, na aliweza kuambiwa kwamba ili tuweze kuona kwamba yuko serious ama uko serious, nenda kwa watu uweze kumake a public apology. Sababu ya pili ambayo imeweza kufanya Gachagua kuweza kuamua kwamba haweze kumwomba Uhuru Kenyatta wafanye kazi na yeye pamoja, there is a change of William Samoei Arap Ruto's strategy towards Mount Kenya votes. Ni ukweli William Samoei Ruto sasa hivi anaonekana kwamba sio yule mtu ambaye yuko na haja sana na kura za Mlima Kenya jinsi ambavyo alikuwa nazo ama alikuwa na ile haja tukiwa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2022. Wakati ule William Ruto alitaka kura za Mlima Kenya sana sana ili aweze kupata ushindi wa kura hapa nchini. Lakini inaonekana kwamba William Ruto ameanza kutoka kutaka zile kura za Mlima Kenya. And that's why umeweza kuona hajaweza kumaliza miradi ambayo iliweza kuachiwa njiani na Uhuru Kenyatta. Tumeweza kumuona hajaweza kutimiza zile ahadi ambazo aliweza kuambia watu wa Mlima Kenya. So Gachagua ameweza kuona ni heri aweze kumtafuta Uhuru Kenyatta na aweze kutafuta msamaha na uungwaji kutoka kwa familia ya Uhuru Kenyatta ili Mlima Kenya yote iwe chini yake. Kumbuka kwamba sasa hivi Uhuru Kenyatta ndio kusema upande wa Mlima Kenya na Gachagua analijua hilo. Kipindi ambapo William Ruto ameanza kuonekana kwamba ameanza kutenga Mlima Kenya, Gachagua anataka kutumia Mlima Kenya, yani anataka kuweza kuunganisha Mlima Kenya ili ikue kama bargaining point yake ifikapo 2027 kipindi cha uchaguzi. Reason number 3 ambayo imeweza kufanya Gachagua kuweza kuomba msamaha na anataka familia ya Uhuru Kenyatta iweze kumuunga mkono kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2027, yaani wawe nyuma yake. In politics, in this Kenya Kwanza regime, there is betrayal. Katika hii serikali ya Bwana Ruto, Gachagua huenda ameweza kutengwa. William Ruto ameweza kumtenga Gachagua. Na kitu kibaya tena zaidi, kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2022 hatukuweza kuona mahala ambapo William Ruto aliweza kumwahidi Gachagua kwamba nitaongoza yangu 10 na wewe ukuje kuongoza yako 10.
Na ukitaka kuamini kwamba Rigathi Gachagua amekuwa betrayed, ameweza kusalitiwa na William Ruto, siku ya Jumapili tarehe 24 Machi mwaka 2024, William Ruto alikuwa upande wa Nairobi, alikuwa na kina Ndindi Nyoro na pamoja na wengine, hatukumuona wakiwa na Rigathi Gachagua. There is politics of betrayal in Kenya Kwanza regime. Reason number 4 ambayo imeweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kumuomba Mama Ngina Kenyatta alafu msamaha, alafu anataka kwamba waweze kufanya kazi pamoja naye William, naye Uhuru Kenyatta ifikapo 2027. Gachagua anataka kuweza kusalia kwenye ulingo wa siasa upande wa Mlima Kenya. Gachagua's political relevancy. Gachagua anataka awe yeye ndio kusema upande wa Mlima Kenya. Anataka awe kusema kivipi? Gachagua sasa hivi hawezi akasurvive upande wa Mlima Kenya bila ya uungwaji mkono kutoka familia ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ni kitu ambacho kinajulikana. Hicho ni kitu ambacho kinajulikana wazi. Kipindi ambacho kitu hicho kinajulikana, sasa hivi watu upande wa Mlima Kenya wamekwisha hama kutoka serikali ya Kenya Kwanza. Ili watu wa Mlima Kenya waweze kukua nyuma ya Gachagua, Gachagua lazima aweze kufanya nini? Aweze kuzungumza na Uhuru Kenyatta. Kura za mwaka 2022 ziliweza kumfanya Gachagua akaweza kukua relevance, yani akaweza kukua ni mtu ambaye ni wa kusemekana upande wa Mlima Kenya only because alikuwa ana attack familia ya Kenyatta. Na kile kipindi unajua watu walikuwa wameanza kuchukia familia ya Kenyatta. So kitu chochote kile ambacho Gachagua angeweza kuwaambia watu wa Mlima Kenya wangefuata. Sasa hivi kulingana na hali ya situation ambayo ilipo upande wa Mlima Kenya, kutokana na kwamba serikali imekataa kutimiza ahadi za kampeni, Wakenya wamengoja mpaka wamechoka, wameanza kuona kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia mambo mazuri. So Gachagua ameweza kupima kwamba watu wameweza kuegemea upande wa Uhuru Kenyatta, wametoroka kutoka kwa serikali. So kwa hivyo ni heri aweze kupata msamaha kutoka kwa familia ya Kenyatta, then aweze kuomba Uhuru Kenyatta amuunge mkono. Uhuru Kenyatta akishamuunga mkono, bila shaka Mount Kenya itakuwa nyuma yake. Na nielewa. And finally, sababu ambayo imeweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kuamua kwamba sasa ni heri aweze kumuomba Mama Ngina Kenyatta msamaha, alafu aweze kumuomba Uhuru Kenyatta wafanye kazi naye pamoja ifikapo 2027, Gachagua amegundua kwamba alitumika kuweza kutusi familia ya Kenyatta. Gachagua amegundua vizuri kabisa kwamba alitumika kuweza kutusi familia ya Kenyatta. The reason as to why William Ruto chose, the reason as to why William Ruto chose Rigathi Gachagua as his running mate towards 2022 general election, it's because William Ruto knew very well he can't win the election without attacking Uhuru Kenyatta. Na akagundua kwamba Gachagua ni mtu ambaye yuko na mdomo, ataweza akatusi familia ya Kenyatta, and that's why aliweza kumchagua. Gachagua alikuwa ni mtu wa mwisho kwa kura ambazo ziliweza kupigwa kati ya Gachagua na Kindiki waweze kuchagua running mate wake William Ruto. Kindiki akakuwa wa kwanza, Gachagua akakuwa wa mwisho. But William Ruto akaweza akachagua Gachagua because alijua kwamba Gachagua yeye ndiye atanyamazisha familia ya Uhuru Kenyatta. Kindiki profesa hawezi kabisa kutusi familia ya Kenyatta. Na Gachagua sasa hivi ameweza kugundua kwamba aliweza kutumika ili kuweza kutusi familia ya Kenyatta. Sijui wazo lako ni lipi baada ya Gachagua kuweza kuamua kuomba msamaha kuelekea kwa familia ya Kenyatta Na tumeweza kuona Pauline Njoroge ameweza kusema kwamba msamaha ni mzuri kama mtu ameweza kugundua makosa yake. Ni ishara kwamba Gachagua amekwisha gundua makosa yake ambayo aliweza kuyafanya. Sijui wazo lako ni lipi? Familia ya Kenyatta iweze kumsamea? Wakishamsamea wafanye kazi pamoja ifikapo 2027. Kumbuka kwamba, wacha nikwambie hivi, wanasiasa hawakosani. Wanasiasa wanaweza wakakosana kipindi hichi, lakini pesa zinatumika zinawaleta pamoja. Sijui wazo lako ni lipi?